Naitwa Rebecca, nakaa Ubungo. Nilifika Reality for the first time in 2019 na ilikuwa ni baada ya mimi kuwa nimepata my firstborn, so nilikuwa katika state ambayo haikuwa vizuri na nilikuwa nahitaji kuwa mahali ambapo nitakuwa na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu kwamba nipate a church ambayo nitakuwa naenda kuworship na itani build au a prayer center. Kwa hiyo wakati nikiwa kwenye hizo prayers, this day nikawa nimekaa na scroll tu down kwenye pages za Instagram, ikapop page ya electronics. Sikuwa nimepanga kununua any sort of electronics, lakini wakati na scroll nikajikuta tu naendelea kwa ile page mpaka nikakutana na post ya Reality. Kwa hiyo sasa nikawa interested, hii Reality ni kitu gani? Kwa hiyo nikaendelea kufuatia through Instagram mpaka nikafika kwenye YouTube yao, nikawa nimeanza kusikiliza zile preaching. Kwa hiyo nikawa very impressed na yani zilianza kuchange my life kuanzia vile nimeanza kusikiliza nikiwa home. Kwa hiyo ikawa every morning nasikiliza. Then from time to time nikasema after kusikiliza muda mrefu nikasema basi nahitaji kutafuta hii place. Kwa hiyo nikawa nimeenda kwenye, ilikuwa kipindi wanafanya Saturday zile service prayers. Kwa hiyo nikawa kila Saturday naanza kwenda. Kwa hiyo mimi nia yangu ya kufika Rock ilikuwa ni kwa ajili ya kupata utulivu kwenye nafsi yangu kwa kuwa karibu na Mungu. Lakini kwa neema za Mungu nimefika, nikawa napata a lot of spiritual help na Mungu akawa ananisaidia vitu vingi. Sasa wakati nimepata mtoto wangu huyu nikiwa niko na mimba ya kama 7 months, nikawa ilikuwa ni siku ya Wednesday, no, ilikuwa siku ya Friday. Na mamangu akawa alienda prayers, mimi sikuwa nimeenda that day. Kwa hiyo nikawa nimebaki nasikiliza online, sikuwa niko vizuri. Kwa hiyo wakati nasikiliza online ikawa ni prophecy time, kabla ile one on one. So wakati wa ile prophecy time nikawa tu inside me nasikia kwamba kabla hajaanza kabisa nasikia leo ni siku ya prophecy. Yani kama kuna voice inaniambia leo ni prophecy. So nikawa naambia ile voice, hey, by the way mimi sijai kupataga prophecy throughout my life. Kwa hiyo I don't think hata natakiwa niendelee kuconcentrate hapa. But kukawa kuna voice tena inaendelea kuniambia kwamba niendelee tu kukaa kwenye prayers. Kwa hiyo mimi nikawa niko kwenye prayers. So by chance wakati naendelea kuangalia online na nilikuwa nimefunga macho naomba, nikafungua. Kwa hiyo nikaona, nikiwa naangalia kwa kupitia simu, nikaona mamangu anapewa prophecy kwamba yuko na mtoto ambaye yuko pregnant na the devil wouldn't want me to hold this baby.
Wakati mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando anapita kuombea mtu mmoja mmoja, hatimaye ilifika zamu ya mama yake Rebecca. Ndipo Mungu aliachia neno la kinabii kwa mama mzazi wa Rebecca juu ya uzao wa binti yake.
Una mtoto ambaye ni mjamzito?
Ndiyo.
Yuko wapi huyo mtoto? Hapa hapa Dar es Salaam?
Ndiyo.
You need to pray for her. Sawa eh?
Sawa.
Kwa sababu kama hautaomba kwa ajili yake, nothing will happen. Hataweza kubeba mtoto mikononi mwake.
Sawa.
Umeelewa eh?
Ndiyo.
Kwa sababu wakati naweka mkono juu yako, pembeni yako, nimemwona binti ana ujauzito, lakini ana machozi.
Na nimekuwa nikipata hayo mawazo.
Umekuwa ukipata hayo mawazo.
Nimekuwa nikipata hayo mawazo na kemea kwamba kama hatapata huyo mtoto.
Maanake hayo mawazo ni Mungu alikuwa anazungumza na wewe.
Amen.
Umeelewa eh?
Ndiyo.
Na anakuandaa kwa ajili ya kumwombea, kwa sababu kama hakuna watu watakaosimama naye kwenye maombi, ni rahisi sana akapoteza huyu mtoto.
Sawa.
Huyo amekuja hapa leo, hajaja, waga anakuja.
Leo hajaja. Huwa anakuja.
Utahitaji kumuona, sawa eh?
Sawa.
So by chance wakati naendelea kuangalia online na nilikuwa nimefunga macho naomba, nikafungua. Kwa hiyo nikaona, nikiwa naangalia kwa kupitia simu, nikaona mamangu anapewa prophecy kwamba yuko na mtoto ambaye yuko pregnant na the devil wouldn't want me to hold this baby. Kwa hiyo nilishtuka kwanza, nakumbuka first reaction ilikuwa ni kushout, nikawa namuita mume wangu kwamba kuna kitu kama hichi, nikamwambia ani drive saa hiyo hiyo tuwahi kanisani, kwa sababu nilijua hivi vitu vya spirit huwaga vinakuwa na time. Kwa hiyo sikujua kwamba kama ni the other world imepanga kuharibu, sikujua time frame niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nikasema hata kama mtumishi atakuwa yuko busy, namuomba Mungu. Kwa hiyo nikawa nikienda huku namuomba Mungu kwamba anipe chance ya kuonana naye ili at least tufanye prayers kabla ya kile ambacho kimepangwa kutokea, kwa sababu nilifeel kabisa kwamba hii ni kitu inakuja, kwa sababu hii pregnancy zangu zote zilikuwa na usumbufu, nilishapoteza mtoto na mtoto firstborn nikapata ni kwa neema ya Mungu, haikuwa rahisi.
Kwa hiyo huyu wa pili ilikuwa journey iko very smooth, and ndani yangu nilikuwa na worries kwamba itaenda smooth mpaka mwisho. Ilikuwa kila nikikaa na feel kama vile kuna a trap iko mwishoni. Kwa hiyo baada ya kupata hii prophecy nilijua kabisa kwamba I really have to work on it very fast. Na Mungu alikuwa mwaminifu akanisaidia. Nilivyofika kanisani nikawaeleza kwamba mi ni mtoto nilikuwa naongelewa hapo, na nikapata neema ya kuonana na Pastor Bella, tukafanya prayers.
Yeye mwenyewe. Kwa hiyo God will protect mtoto mpaka utakapokuja kujifungua na mpaka utakapomshika mtoto wako, na mtoto atakuwa akiwa mzima kabisa. Unaelewa? Jesus Christ. Ninaongeza huo moto kwenye hicho kifua. Yes, moto zaidi. Moto zaidi. Moto zaidi kwenye hicho kifua. Moto zaidi kwenye hicho kifua. Huyo mtoto sio wa kwako. Huyo mtoto sio wa kwako. Achia hilo tumbo. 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 Ninakunyang'anya huyo mtoto. Ninakunyang'anya huyo mtoto. Ninakunyang'anya huyo mtoto. Ninakunyang'anya huyo mtoto. Kwa nini unataka kuchukua mtoto? Ni maumivu. Ni maumivu. Ni maumivu. Aya, aga uondoke. Aga uondoke. Aga uondoke. Huyo mtoto hautamchukua. Huyo mtoto hautamchukua. Yes, naondoka. In Jesus name.
Baada ya mtumishi kumwombea Rebecca, alimwombea pia na mtoto wake wa kwanza kwa ajili wa ulinzi wa kimungu juu ya maisha yake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya kila kitu ambacho unafanya.
Kwa hiyo tukafanya prayers, na from that time akaniambia kwamba niwe na faith no matter what ninachoona, hata kama mimi niamini, nitumie imani yake kwamba Mungu atatenda, kwa sababu this is not, God is not doing it for me, lakini Mungu anafanya for himself.
Utajifungua salama kabisa. Ukiona sehemu unahisi kuchoka, unakata tamaa, sema mimi nasimama kwa imani ya mtumishi. Leo mtumishi anasema nitajifungua salama na mimi najifungua salama. Hii haijalishi wote ndoto yoyote mbaya, haijalishi uweze kuomba usiweze kuomba. Umeelewa? Kwa sababu spirit imekuachia. Sawa, itakachofanya ni vitisho vitisho tu, lakini Mungu atakusaidia na Mungu atakuvusha salama.
Kwa hiyo nikasema basi for the glory of God nitaendelea kumwamini Mungu. So from since then pia yani vitu havikuwa virahisi. Ilikuwa hata kabla hiyo prophecy nilikuwa nikija church, labda wakiwa wana zile prayers, labda prayers zozote ambazo zinagusa zile ancestral spirit, nilikuwa napata shida. Na wakati wakiwa wanaomba, akiwa hizo wakati zinataka kutoka, most of the times ilikuwa zinataka kutoka na mtoto. Kwa hiyo ilivyokuja ile prophecy ilikuwa tu inanionyesha kwamba bado kuna hizi vitu zinafuatilia uzao wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu from that time nikawa niko nyumbani, ilikuwa imebaki 2 months nifike kwenye kujifungua, na kukawa kuna a lot of dreams napata, labda napata na nimepata miscarriage au na bleed to out of nowhere, au nimeenda nimepelekwa hospital kuna emergency. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu vya hivyo, lakini imani yangu ilikuwa kwa Mungu kwamba Mungu anafanya hichi kwa ajili yake. Kwa hiyo no matter what, huyu mtoto nitamshika. So siku ambayo ilikuwa ni kulikuwa kuna Exodus night,
Tarehe 31 Disemba mwaka 2020, ikiwa ni siku ya mwisho wa mwaka, hapa The Reality of Christ Ministry tuliandaa mkesha kwa ajili ya kuomba na kumshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka 2020 pamoja naye. Rebecca akiwa amebakisha masaa machache kujifungua, aliamua kuja kushiriki kwenye mkesha huu, hali ya kuwa anajua yupo kwenye dakika za mwisho sana kuelekea hospital kujifungua.
nikawa nimeenda church, of which saa 11 in the morning ndo nilikuwa natakiwa nifanyiwe cesarean delivery.
Kwa hiyo nikaja kwenye prayers mpaka ile tumemaliza midnight.
Wakati tumeanza kuabudu na kumsifu Mungu kwa ajili ya kutusaidia kumaliza mwaka 2020, Rebecca ndani yake alikuwa anapata encounter ambayo iliondoa hofu na mashaka aliyokuwa nao juu ya kujifungua kwake.
Wakati tuna worship, Mr. Patrick ana worship pale, kwangu mimi nilikuwa yani ndani it's like yani nilipata nguvu za Mungu sana wakati wa worship. Kwa nili worship na Mungu, yani niseme kama God visited me on that night. Na baada ya hapo nilikuwa nimekuja church nikiwa na fear sana. Baada ya hapo ile fear ikawa imeondoka, nikawa sasa niko okay, like niko ready kuona ukuu wa Mungu ulioko mbele yangu.
Baada ya kuukaribisha mwaka mpya 2021, Rebecca usiku huo huo aliomba kuonana na Pastor Sunbella Kyando pamoja na Pastor John Sembatwa ili wamwombee ndipo aelekee theater.
Nikafanya prayers na both pastors nilipomaliza, so nikapata ile peace of mind, nikaenda nikajua whatever it is Mungu yuko na mimi, na Pastor John aliniambia all will be well. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda na ile all will be well, na Pastor Bella wakati anaomba alisema kwamba hii vita tumeshaishinda. Kwa hiyo nikaenda na ile maneno mawili kwamba all will be well na hii vita tumeshaishinda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto. But kufika theater things didn't go the way ambavyo kawaida yanaendaga. Saa imefika ya kutoa mtoto, haikuwa rahisi tena. Kawaida kwa cesarean, kwa wale ambao wanapitia wanajua kabisa ukifika tayari wakishafanya ile wakisha cut, it's very simple, wakifanya tu hivi kidogo, wakipush kidogo, ile mtoto unakuwa tayari wameshaweza kumtoa. Lakini huyu alikuwa stuck, kwa hiyo walitumia muda mrefu sana kumtoa. Ilikuwa ni kazi, haikuwa rahisi kumtoa, yani ilikuwa ni kama vile ile birth ya kawaida, wakati hii ni cesarean, kawaida tu mtoto akivutwa anapushiwa tu kidogo kwa juu anatoka. Kwa hiyo wakawa wanatumia sasa a lot of force kuweza kumtoa mtoto, na wakati wanatumia a lot of force ikafika at a point kwamba mimi mpaka nikawa na lose my breath, ikawa sasa it's too hard on me. Kwa hiyo hata mimi tena nikaibidi niwekewe oxygen kwa sababu tena breathing ilikuwa ni shida. Lakini what was going on in my mind ni kwamba it doesn't matter nini kinatokea, lakini me and my baby are coming out of this theater tukiwa okay. Kwa Mungu ni mwaminifu. After some minutes nikasikia cry ya baby, and kwangu ilikuwa so emotional kwa sababu niliona ukuu wa Mungu na uaminifu wa Mungu. Na so nikatoka theater nikiwa na mtoto wangu and we were both okay. Kuna wakati ambao nikikaa nikimwangalia this baby today, nikimwangalia naona ni miracle, na nimempa jina ambayo inamaanisha God's greatest gift au God's grace kwetu, kwa sababu wangapi ambao wanaingia kweli, probably kwa situation ile maybe wote tungeondoka, lakini Mungu alikuwa bado ana mpango na maisha yangu, na Mungu amenipatia hii zawadi ambayo I don't really take it for granted. God is great kwa kweli sana, kwa sababu kupata mtoto kumhold hivi, kuna sometimes nawaza kwamba ningekuwa tayari na undergo pains zile za delivery, alafu tena sina mtoto, kwa hiyo ningekuwa very painful, lakini Mungu amesimama na mimi. This was very painful for me pia baada ya kutoka, kwa sababu ya everything ambayo ili happen, na maumivu yake hayakuwa normal kama ile cesarean at first, lakini God took me through it, na at the end of the day nimeweza kukaa mwenyewe na nimeweza kubeba mtoto wangu. Kwa hiyo to God be the glory.
Bwana Yesu asifiwe. Timu yetu ya mwaka huu ni the year of greatness. Hallelujah! Mwambie mwenzako ninaenda kufanya makubwa. Mwambie yale niliyoshindwa ninaenda kuyafanya.
This is my testimony, the year of greatness.